Dozen Selection.
What's up, good people? It's another beautiful day kwenye Get to Know ya Dozen Selection. Mimi ni Mchizi Kichizi. Leo tuko na Kontawa kwenye Get to Know na ana story ya kutuambia kuhusiana na ngoma yake ya Champion. Unajua ukiweka list ya ngoma kali ambazo zilifanya vizuri sana 2022, najua Champion ya Kontawa huwezi kuiacha kwenye list yako, sio bana? Sasa leo kwenye Get to Know ni kwamba Kontawa anatuambia story nzima kuhusiana na ngoma yake ya Champion. Ilikuwaje mpaka akaweza kuiandika, mpaka akaichora, au sio bana? Leo kwenye Get to Know anazungumzia mchongo, lakini point kubwa ni kwamba anasema kwamba Champion ni ngoma ambayo inamhusu sana kwa asilimia 80 kwenye maisha yake, na ndio maana ilikuwa rahisi sana yeye kuweza kuimba.
Inakaribia asilimia 80 ya maisha yangu Champion, nisiwe nikiwa mwazi, kwa sababu chanzo kikuu cha kutaka kuandika wimbo Champion ni mimi nilikuwa nikifanya kazi, nimetoa kazi nyingi tofauti tofauti hapo nyuma, lakini nilikuwa nahisi kama vile watu kama bado hawajapata kunifahamu, hawajapata kunijua. So nilipata nafasi ya kwenda mkoani kufanya show, ilikuwa ni show fulani hivi ya out, nilikuwa new generation hivyo, watu wapya kwenye game. Kitu ambacho kilinishangaza ni mapokeo ya mimi baada ya kuwa kwenye jukwaa. Nikasema, mbona mimi najichukulia poa, kumbe kuna watu wanajua ninachokifanya na wanapenda, yani wengi. So nilivyorudi Dar es Salaam nikasema natamani niandae kitu ambacho kitafanya hichi nilichojisikia mimi, kuna pengine najichukulia poa, kumbe kuna watu wanachukulia zaidi ya ninavyojichukulia mimi. Nikione watu na wenyewe kwa upande wao kwenye biashara zao, kwenye maisha yao mengine, na wenyewe wajihisi hivyo hivyo, kwa sababu kuna watu wengi sana wanapambana kwenye maisha. Utakuta mtu pengine akilinganisha maisha yake mwezi wa kwanza na mwezi wa sita hayafanani, kuna hatua pengine atakuwa amepiga, lakini kwa sababu ni hatua anazipiga mwenyewe, kuna muda anakuwa anachukulia poa, kwa anahisi kama vile pengine bado, kwa sababu kuna watu wanawatamani zaidi, lakini kumbe kupiga hatua tu sio jambo dogo. Unajua sio jambo dogo. Kwa hiyo ni yangu kubwa ilikuwa kila mtu afeel proud na kila anachokifanya, no matter what. Hata kama ni hatua ziko slow, ziko ndogo, lakini kama unaweza kumove basi ujue maana unaweza kumove zaidi. So hiyo ilikuwa ni dedication kwa watu wote wanaopambana kwamba jamani, tusichukulie poa. Kama ulikuwa kuna kipindi unalipa kodi 30,000, imefika kipindi unalipa kodi laki, 50,000, 60,000, sio rahisi kufanya hivyo kwenye maisha. Kwa hiyo bila kupambana inaweza kuja kirahisi. So hiyo ndio ilikuwa target yangu, na nashukuru Mwenyezi Mungu nimewini. Watu wengi wamepitia hizo situation, kwa sababu kila mtu ukimwangalia ana zile hatua, hajabakiaga pale pale alipokuaga.
Kingine ambacho Kontawa anaamini ni kuwa baada ya kuweza kuachia video yake ya Champion imemfanya aweze kuamini kabisa kuwa ukitoa chupa kali ndio unaenda mjini kabisa. Kontawa anakuambia kwamba video ndio sanaa ilipo sasa hivi. Kwa hiyo ukiachia video kali na audio kali pia unaenda mjini zaidi, au sio bana? Ndio ikamfanya zaidi aweze kukaa kitako kabisa kuweza kuandaa video kali ambayo inaweza ikawa story zaidi kwa watu wote.
Imenifanya niamini kwenye video kali ndio sanaa ilipo. Yaani unajua mwanzoni nilikuwa nakipitia kipindi kigumu, ndio hayo mambo mapito ambayo Champion alikuwa anapitia. So tulikuwa tunapata video ambazo pengine hazipo kwenye budget nzuri, ziko kwenye yani hazina hiyo nguvu kubwa. Lakini sasa hivi imenionyesha kwamba project inapokuwa kali, hakikisha unapata chupa kali ili mradi watu wazidi kufurahi. So mimi nafikiri kwa from there sitoangusha mtu. Yaani sitoangusha shabiki, sitoangusha mtu, wala sitomfanya mtu ahisi kabisa, jamaa ametufanyia, kwa nini ametufanyia hivi? Kwa watu wajiandae tu kwa machupa makali, wajiandae kwa vitu vikali kwenye maendeleo ya mbele hapo.
Huyu ni Kontawa leo kwenye Get to Know Dozen Selection. Najua umeweza kuenjoy vizuri kabisa. Endelea kubaki nasi, tuna michongo mengi mikali ya kiburudani. Mimi ni JP Mchizi Kichizi. Nicheki Instagram pia kama Mchizi Kichizi.